Samaki mzembe hivi mpaka ukaambiwa mzembe kuliko wote.
Na maana hakuna
Too much.
Hatari kwelikweli bwana.
hatari sana.
Samaki aina ya sunfish ni samaki ambaye ndo mzembe huyu tunamzungumzia leo. Katika bahari kubwa duniani kuna viumbe wengi sana wenye maumbo na tabia ambazo ni za kushangaza, na miongoni mwao kuna samaki mmoja ambaye anavutia macho ya wanasayansi, wapenda mazingira kwa sababu ya muonekano wake wa ajabu. Samaki huyu anaitwa sunfish, maarufu kwa jina la kisayansi mola mola. Sawa eh?
Mola mola.
Watu wengi wanapomwona kwa mara ya kwanza humwona kama samaki asiye na kasi, mzembe, hana uwezo wa kujilinda, ana mwili mkubwa, kichwa chake ni kikubwa pia, alafu anza kucheka na wasema
Mm.
Mbona umeanza kucheka?
kichwa cha samaki ni kikubwa, sawa. Ana mkia wa kawaida ambaye unamfanya anaonekana kama tofauti hivi na samaki wengine.
Eh.
Sasa huu samaki ana mwili wa kipekee sana, yaani sunfish ni miongoni mwa samaki wakubwa ambao wanapatikana baharini, tofauti na samaki ambao wana miili mirefu, mkia ambao unawasukuma mbele.
Mm.
Sunfish ana mwili mfupi
Eh, katu nani viringishe viringishe.
alafu yuko bapa kama diski, yaani diski unaijua
Eh. Eh.
inavyokuwa, yani yeye yuko bapa hiyo hadi diski of course inakuwa ni kama kamstatili ni kamraba,
Mm. Eh.
Mm, umbo mraba.
nitumie kaumbo mraba hivi. Huyo ndo samaki yuko hivyo. Sasa badala ya kutumia mkia kama samaki wengine, yeye anatumia mapezi yake kusukuma mwili.
Mm.
Ah.
Kweli huyu ni mvivu.
Wenzake wanatumia
Mkia kusogea.
Kia si hivi. Yeye
Yeye anatumia mapezi.
kujiuliza ulivyoielezea.
Ndiyo, taratibu sana.
Yaani ulivyoielezea.
Kwa hiyo ndo wasema ana akili ya kujilinda maskini, kumbe yani sasa ndo yani ukimshambulia akimbii kulingana na nini, anatumia mapezi wewe, yani mpaka yamsukume.
Eh, mapenzi
Unaona inavyokuwa eh?
kwa kukimbia kwake ni kutokana na yeye kuachama na kufumba mdomo.
na mwili wake huo.
Mwendo wake ni wa polepole. Of course inaweza kawa kuna faida pia, kwa sababu kila chenye faida wakati mwingine kina hasara.
Eh,
Faida ni kwamba yeye anatumia nguvu kidogo kuogelea.
okay.
Kwa hiyo anakuwa ametulia, kwa sababu si atumie nguvu kubwa
Mm.
Mm.
ili aweze kujisukuma. Kwa nini ni mzembe? Mara nyingi anaonekana akielea karibu na uso wa maji akiwa hatikisiki sana, hana cha kumtikisa.
Mm. Yupo tu.
Kwa hiyo anaonekana kama amelala anasubiri mawimbi yamsogee, yani kwa namna
Ya
Yasogeze.
ambavyo anakuwa anatafsirika.
Isiwe tabu.
Za tabia hiyo naona watu wakaichukua huyu bwana, huyu samaki mzembe huyu.
Huyo mzembe huyo.
Lakini ni sehemu ya maisha yake, sawa eh?
Mm.
Wakati mwingine anaweza akajitokeza juu kupokea joto la jua baada ya kukaa chini kwenye maji baridi sana.
Mm.
Ndio maana jina la sunfish likaja.
Okay.
Anapenda sana kuelea kwa juu kuota jua, ndio maana akaitwa sunfish.
Mhm. Jua, okay.
Safi.
Ingawa anaweza kuwa na ukubwa mkubwa, umbo na nini, lakini bado pia ana maadui. Kuna wanyama ambao wanaweza kumshambulia, papa,
Mm.
Ah, okay.
nyangumi, na wanyama wengine ambao wako baharini wanaweza kumwona kama chanzo cha chakula, maanake watamshambulia.
Mm.
Na kitu ambacho kinatokea mara nyingi, kwa sababu hana spidi, yani anaweza akawa anang'atwa yuko hapo hapo, yani analiwa akimbii, hawezi.
Ah,
Ndo ile dhana ya kwamba samaki mzembe kuliko wote.
samaki mzembe
Kwa hiyo anatafunwa, anayemtafuna mpaka anameza, anarudi kutafuna, hasogei yule.
mpaka anaishi. Ni kama umeletewa chakula.
Kwa hiyo kuna baadhi ya samaki kama wale sivyo baharini huwa wanamshambulia kujiburudisha.
Mm.
Wanamshambulia, hana nini ile ya kupambana.
Okay.
Yes, ingawa pia ana ngozi ngumu ambayo inamsaidia kuvumilia mazingira magumu na kupunguza madhara ya mashambulizi, lakini papa akimng'ata. Sasa moja kati ya mambo ya kushangaza
Mm.
Hapo.
pamoja na vitu vyote kwenye huyu samaki bwana ni uwezo wake wa kutaga nini mayai,
Mm. Mayai.
Mm.
jike mmoja.
Mm.
Unaona, unaweza kusema sasa kama huyu anashambuliwa ni mzembe, kwa Kwa nini bado wapo? Si wangekuwa wanaisha? Jike mmoja anatoa mayai karibu milioni 300 kwa wakati mmoja. Idadi kubwa kuliko wanyama wote unaowafahamu duniani.
Kwa kweli.
Mayai milioni 300 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sawa, Yes.
Na ndio maana hawaishi.
Kwa hiyo sawa watakuwa, lakini wengine wanaweza kukutana na zile dhoruba baharini, baadhi za samaki na nini, mabadiliko ya mazingira, lakini kwa milioni 300 bana hapo, yani tupige wengine wamekufa kufa, wanaweza wakatoboa ngapi katika milioni 300?
hata 250.
250, tufanye 50 wapotea. Basi wamenadi sana 180.
Bado ni wengi, Yani bado ni wengi.
Bado ni wengi. Na hao 180 na wenyewe kama wakiwepo tena wakapiga 300 300.
Sasa huyu samaki huyu sunfish ni mkubwa. Chakula chake mara nyingi ni viumbe wadogodogo baharini. Anakula wale jellyfish, samaki wale wadogo, mabuu ya viumbe baharini ambavyo vinaelea kwenye maji, tofauti na baadhi ya samaki wakubwa wao wana tabia ya kuwinda samaki wakubwa. Sasa huyu hiyo nguvu ya kuwinda wakubwa anatoa wapi? Kwa inabidi ajiokotezee kwa hawa wadogo wadogo.
Kama anatumia mapenzi.
Sema kitu kingine ni kwamba ana mfumo wa ajabu ambao anautumia kujisafisha. Yani sunfish mara nyingi anakuwa anakusanya vimelea vidogo kwenye ngozi yake kwa sababu ya kuishi muda mwingi baharini. Ili kujisafisha, anaenda karibu na maeneo yenye ndege wanaokula vimelea au samaki wadogo. Kwa hiyo wanasaidia kusafisha ngozi yake. Kwa hiyo pale bado unaona kuna ule mfano hai au halisi wa ushirikiano baina ya viumbe na viumbe. Kwa mfano kuna wale ndege ambao huwa wanawatoa nyama zilizong'ang'ania kwenye meno, mamba. Tutapeana siku moja maarifa hapa, tutawajua. Na mamba amli huyo ndege, anapanua kabisa mdomo hivi. Ndege anatoa mabaki yale yaliyokwama. Wasi wanatumia stiki.
Stick.
Ndege anamtolea mamba na mamba amerelax.
Fresh.
Hiyo ni siku nyingine tutapea nayo maarifa kumjua ni ndege gani ambaye anafanya hivyo. Sasa hawa sunfish kwa nini ni muhimu? Unajua kila kiumbe baharini kina nafasi yake katika mfumo wa mazingira, eh?
Yeah.
Kwa hiyo sunfish wanasaidia kuweka uwiano wa viumbe ambao wanaishi baharini, yaani ni sehemu ya mnyororo ule wa chakula. Kwa hiyo wakipungua kwa idadi wanaweza kuathiri mfumo wa maisha ya baharini. Kwa hiyo of course ni mzembe kama watu wanavyodhani, lakini ni mfumo wa maisha yake. Yani, kwa hali ya namna ambavyo anaishi lazima atafsirike hivyo, mwendo wake polepole, muonekano wa ajabu, mbinu ambazo anazitumia kuishi, lakini namna ambavyo uwezo wake wa kuzalisha mamilioni ya mayai na mwili wake mkubwa, ngozi yake ngumu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo naweza tukamwona sunfish na jinsi alivyo.